Vigezo vya kuwa na kituo cha afya. Asante.
Mheshimiwa Dr. Kimei, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kituo cha afya cha Msae Mwika pale, toka niingie hapa bungeni nauliza, jamani, lini mtakarabati kituo hicho? Naambiwa pesa pesa. Kwa nini vituo vingine vinajengwa bila kile cha kwangu hakijengwa? Nataka mimi nisije nisirudi bungeni hapa.
Mheshimiwa Kimei, kwenye jimbo la Vunjo hamna kituo cha afya hata kimoja kilichojengwa kipya.
Mheshimiwa
Ngoja, anza kuongea baada ya kuwasha kisemeo. Hamna kituo cha afya hata kimoja kilichojengwa. Washa kisemeo. Washa kisemeo.
Spika, tumejengiwa vituo vipya viwili, lakini kituo hiki kikongwe hiki, mimi nilizaliwa kwenye kituo hichi.
Nilitaka tu kujua hakuna kituo cha afya chochote kilichojengwa. Kwa hiyo vimejengwa viwili, unataka ukarabati. Haya, asante sana.
Mimi nacholia nacho ni hicho cha Mwika, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Haya, asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na ni kweli serikali imeendelea kuliona sana jimbo la Vunjo kwa kupeleka fedha kwa ajili ya huduma za afya, ujenzi wa vituo, zahanati, lakini pia vifaa tiba, magari ya wagonjwa, na tutaendelea kufanya hivyo Mheshimiwa Mbunge, lakini tunatambua kwamba kituo cha afya ni chakavu, na kwa hakika serikali imeweka mpango wa kukarabati vituo vya afya chakavu baada ya kukamilisha ukarabati wa hospitali za halmashauri. Kwa inawezekana Mheshimiwa Mbunge umeona muda mrefu umesema hatujatekeleza kwa sababu tumeweka vipaumbele. Tukarabati kwanza hospitali kongwe za halmashauri ambazo tayari tumeshakarabati, kati ya zile 50 tumeshakarabati 31, bado 19 tunakamilisha mwaka huu wa fedha, lakini baada ya hapo tutakuja kwenye vituo vya afya ikiwemo kituo hiki cha afya cha kwako Mheshimiwa Kimei. Asante.
Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Upi mkakati wa serikali wa kujenga kituo cha afya katika